Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, kutokea kule makao makuu ya PMTV mpaka hapa Crown Media, tumekuja kuzungumza na Hans Rafael kuelekea katika mchezo wa dabi tarehe 19 ambapo Simba atamkaribisha nyumbani Young Africans. Nini ambacho kitakwenda kutokea katika dabi hiyo? Nikukumbushe tu PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili kwa mwenye simu janja, tembelea tovuti yao ya www.pmbet.co.tz. Lakini pia kwa mwenye simu ndogo, kwa maana simu ya kitochi, bonyeza nyota 149 nyota 23. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Petro Mzigo. Hans Rafael, mambo shwari?
Bana fresh kama kawa.
Kwa mara ya kwanza nakufuata kwenye mji wenu hapa Crown Media.
Hivi haujawahi eh?
Yeah, ino mara ya kwanza hii.
Karibu sana.
Nimefurahi.
Leta maneno.
Tuzungumzie dabi tarehe 19, Simba ndiyo mwenyeji wa mchezo huu. Kwa namna ambavyo Simba sasa hivi ilivyojitengeneza, kuna nafasi kubwa pengine ya kuchukua alama tatu mbele ya Young Africans.
Ya, uwezekano upo kwa sababu ni dabi. Yaani dabi haijalishi unatengeneza kikosi au kikosi chako kiko katika hali mbaya. Always kwenye dabi kila mchezaji huwa ana turn up, na wachezaji waki turn up ukakuta na mwalimu ameamka vizuri tactically, basi inawezekana timu yote ikapata matokeo. Ndio maana dabi nyingi huwa ni ngumu. Yaani leo Manchester United akutana na City. Yes, United anaweza akafungwa, lakini unaona kabisa mpira umefanyaje?
Umecheza.
Umepigwa, ya umepigwa. Na mara kadhaa pia United amekuwa anamfunga City pasipo United kuwa vizuri. Hii inakuonesha kwamba dabi always huwa ni mchezo wa tofauti kabisa. Kwa hiyo Simba kwa sasa wanajenga timu, wana wachezaji vijana wenye quality, lakini wana mchanganyiko wa wachezaji ambao wana uzoefu na vijana ambao hawana uzoefu wa kutosha. Kwa mfano ukiangalia wachezaji wenye uzoefu akina Manula, akina Zimbwe, ya Kapombe, ya au wachezaji ambao wanajua nini maana ya dabi.
Mohamed Hussein, Shomari.
Lakini wakati huo kuna wachezaji kama akina Jean Charles au akina Deborah Fernandez, akina Kagoma, yes, wamecheza dabi moja lakini bado hawajajua vizuri ile joto, kwa sababu ile ilikuwa ni ngao ya jamii. Sasa hii ndo dabi yenyewe. Yaani dabi mnakutana wote mkiwa unbeaten, hamjapoteza mechi hata moja. Kila mtu anahitaji kushinda ili aweze kujiwekea mazingira mazuri ya kwenda kuwania ubingwa. Sasa ndo pale unaona mchezo utakuwa ni mzuri wa kuvutia. Kwa hiyo kwa swali lako, nafasi ya Simba kushinda ipo kama watajipanga vizuri.
Unamrate ngapi?
Simba kwenye hiyo game nampa asilimia 45.
45.
Ya 45 ya.
Sawa, lakini wanakwenda kukutana na Yanga ambayo tayari na wachezaji nguli, kwa maana wameshacheza dabi nyingi. Hapa tunamzungumzia Mkude, tunamzungumzia Chama pia kashacheza dabi za namna hiyo nyingi sana. Pengine nadhani kwao itakwenda kuwa favor vipi kama Young Africans?
Sitarajii Mkude na Chama kuanza hiyo game. Maybe wanaweza wakaingia kipindi cha pili, kwa sababu nachotarajia ni Yanga kuingia na kikosi chake chenyewe, kikosi konki. Na kikosi cha ushindi cha Yanga ni always Pacome, Max Nzengeli, Stephane Aziz Ki. Hiyo ndo midfield ya Yanga. Nyuma yao utamkuta Mudathiri, kwa sababu Mudathiri ni manipulator, always anapenda kuwa na mpira mguuni, anapenda sana kudribble, lakini akipoteza mpira ni moja kati ya hao dynamic press ambao tuko nao kwenye ligi. And then you have Khalid Aucho, mtu ambaye ndio mtu ambaye ana dictate tempo nzima ya Yanga wacheze vipi. Kwa midfield ya Yanga ambayo imekamilika na inahitaji mechi ndio hiyo. Kwa hiyo natarajia mtu kama Chama maybe anaweza kuingia kipindi cha pili. Itadepend na mchezo utakuwa umeenda vipi. Hiyo yote inakuonesha jinsi gani ambavyo Yanga wana upana wa kikosi, wana quality, lakini pia wana aina ya wachezaji ambao wanaweza wakaamua mchezo. Kwa nini Simba nimempa asilimia 45 na Yanga nimempa asilimia 55? Kwa sababu Yanga wamekuwa na mwendelezo mzuri kwenye mechi za dabi kwa siku za hivi karibuni.
Sahihi.
Yaani wamekuwa wanamfunga sana Simba. Na hii haiji kwa bahati mbaya, quality waliokuwa nayo. Wana mwalimu mzuri, wana wachezaji wengi wenye uzoefu, wana wachezaji ambao wana energy, akina Max Nzengeli bado wana umri mdogo, nadhani miaka 24 sasa hivi. Kwa hiyo ni muunganiko wa kikosi kizuri. That's why nimewapa asilimia 55 na Simba asilimia 45.
Unauzungumziaje ubora wa Leonel Ateba? Ni mchezaji ambaye ameanza vizuri ligi, mechi tatu ameshinda magoli mawili.
Well, kutakuwa kuna mechi ya Simba na Yanga, afu kuna dabi ya Ateba na Ibrahim Bacca. Sure, yani, ni battle ambayo unatamani kuiona kiukweli, kwa sababu kwa sasa ni inawezekana Kila beki hataki kukutana na Ateba. Ni aina ya mshambuliaji ambaye ni msumbufu sana. Ni mzuri kwenye counter attack, anaweza kurun, lakini ni aina ya center forward ambaye hakai kwenye box. Aina ya center forward ambaye anapenda kuscan nafasi upande wa kulia kisha ana turn, anaingia ndani. Magoli yake mengi amekuwa anafunga hiyo. Kwa hiyo kama ni center back hujui Ateba yuko wapi, hujui na uelewi. Ni ngumu sana kukabiliana na mshambuliaji aina ya Ateba. Kwanza physically yuko powerful kweli kweli, ana
Uko fiti.
Kabisa. Wakati kabla sijaona mkurugenzi amejibu, nilikuwa namalizia kusema kuwa kwa
mbio, ana finishing nzuri. Kwa hiyo brilliant kiukweli.
Hivi Hansi, wewe unaangalia vigezo gani katika kutazama ubora wa mchezaji?
namna hii kwanza niwaombe watu binafsi, wenye makampuni, wenye taasisi, yani zinapotokea
Ina depend na position anayocheza.
Tuchukulie hii inayofananishwa kwamba Diarra na Camara.
foundation kama hizi na sisi kuzishika mkono, kwa sababu tumepata idadi ya watu ambao
Ni utovu wa nidhamu. Siwezi kufanya hiyo dhambi.
Kwa nini?
wanawahudumia au wanawasaidia katika matibabu
Siwezi kufanya hiyo dhambi.
Tupe sababu sasa.
zaidi ya 1000. Sasa hapo nimesema ni wale waliopata access ya kwenda kwenye vituo vya afya, waliopata kwenda kwenye serikali zao za mitaa, kwenda kujisajili kisha wakapata umesha kutoka kwao.
Diarra ni next level. Ni kama ambavyo unaweza ukatoka huko ukamfananisha KDB na Jesse Lingard.
Maanake wale ambao hawajapata access
Yani ni utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu.
watakuwa ni wengi sana. Kwa hiyo iko haja ya serikali kuzishika mkono taasisi kama hizi.
Camara ni mchezaji mzuri, lakini inabidi aendelee kutuonesha.
Umeelewa Mariamu? Lakini na sisi watu binafsi binafsi tuziangalie kwa jicho la pekee ili kuweza kuzishikia mkono Mkurugenzi, umezungumza mengi, tuambie kitu ulioambatana naye ni nani?
Juzi amefanya makosa ambayo kila mtu ameshika kichwa, unajua. Ni makosa ambayo hata Ally Salim asingeweza kufanya. Yes, tunamsifia ni sweeper keeper, lakini wewe kama ni sweeper keeper, muda gani wa kutoka langoni?
Nimesema kwamba tumesajili watu zaidi ya 1600 ambao wana matatizo mbalimbali kuwaanzisha figo, lakini katika hao watu 223 pekee ambao tumeweza kuwasaidia kwenye ishu za gharama za matibabu.
Ukitoka langoni make sure unakwenda kuintercept shambulizi, yani una uhakika. Ni either imepigwa mpira mrefu, timu yako mabeki wamefanya high line, hawana uhakika wa kuwahi ile pasi ambayo imepigwa, wewe kipa unatoka unaenda kuintercept. Sasa unatoka golini mpira ukiwa uko mbali, hauna uwezo hata kuchukua, watu wanakurupu wanakufunga.
Katika hao wote 1600, na tumeweza kusaidia na watu 223 pekee kwa sababu ya uwezo wa taasisi ambayo kwa sasa, na watu wengi walitamani tuambatane
Magoli mawili yote ni kama yanafanana. Mpaka nilishika kichwa kiukweli.
Kwa hiyo Camara na vingi vya kujifunza kwa Diarra.
nao katika safari yetu, lakini tukasema ni at least tuje na mmoja ambaye anaweza
Sure, huo ndio ukweli. Kwa sababu
Hilo halina ubishi.
akawawakilisha na akaongea experience yake kwa namna ambavyo taasisi imemgusa, lakini mchango wake kwa taasisi au kwa nini watu waendelee
Diarra ni complete, complete, complete. Na sikumbuki mara mwisho lini amefanya makosa kama yale. Sikumbuki na sina uhakika kama amefanya hivyo vitu.
Kwani ile mechi ya Coastal Union pengine ndio ilikuwa kipimo sahihi kwa Camara kuelekea katika mchezo wake
kuiwezesha taasisi ile iliyokuanzishwa
Kwa hiyo ni mnufaika na ni mgonjwa.
mkubwa wa dabi au timu kiujumla?
Of course mgonjwa, wapo wagonjwa wengi.
Kipa ni consistency. Kipa unataka kuperform dhidi ya opponent mdogo na mkubwa.
Karibu ndugu yangu, kwa majina unaitwa nani?
Kama hauperform dhidi ya mdogo unataka kuperform dhidi ya mkubwa, then wewe bado. Kipa ni mwendelezo.
Ndio.
Kwa hiyo Camara kiukweli tuendelee kumpa muda.
Mwenyeji wa
Lakini ukisema sasa hivi umlinganishe na Diarra, nadhani hata mashabiki wa Simba wao wenyewe sasa hivi watakataa kufanya hiyo dhambi.
Sawa, mimi nikikuuliza Hans Rafael, pengine uniambie Simba tuliambiwa na bado natengeneza timu. Nikikuuliza labda kwa Simba unaoitazama sasa hivi, unaona imefikia asilimia ngapi katika ya kuitengeneza timu na kuijenga?
Nadhani wako kwenye phase ya kwanza kwa sasa, kwa sababu wamekusanya wachezaji wengi ambao ni vijana wenye umri mdogo. Watakwenda kwenye phase ya pili ambao I think phase ya pili imeanza sasa hivi, kwa sababu unaona kuna ongezeko la Mpanzu, kuna ongezeko la Ateba, au ni wachezaji ambao wamekuja baadaye, Camara pia mwenyewe. Kwa nadhani ni phase ya pili, bado kuna phase ya tatu, ya nne na ya tano. I think Simba ambayo imeanza kuperform hii naiona imeanza kufanya hivyo ikiwa kwenye phase ya pili. What if akifika phase ya tatu, ya nne, ya tano?
5.
Yeah, so
Kwa mabadiliko yameanza kuonekana.
yeah, sure wana mabadiliko yanaonekana, lakini cha msingi viongozi wa stick na project. Sio mchezaji unampa msimu mmoja unamfukuza. Yaani unaweza ukashangaa hapa Debora amekiwasha, afu ukashangaa Dabi labda anacheza ovyo. Ni mfano, lakini watu wakaanza kusema hapa hamna mchezaji.
Ndio.
Mwisho wa siku viongozi wakaingia kwenye makelele hayo wakamtimua.
Timu.
Kwa hiyo unakuta unaanza unaharibu, unaanza unaharibu. Kwa hiyo sasa hivi wanatakiwa kuziba masikio na kufanya kitu ambacho wanaona ni bora zaidi.
Sawa sawa. La mwisho tu kama utani.
Yeah.
Vipi Ahmed Ally? Mnazungumza, kupigana simu, kujuliana hali baada ya kile kukisikia kile ambacho tulikisikia kwenye mitandao?
Ahmed Ally nataka nikuoneshe hapa. Ahmed naongea naye sana.
Tuonyeshe. Au mpigie kabisa.
Ahmed Ally, Ahmed Ally ni mtu mwema kabisa, hana shida yoyote.
Au mpigie. Hebu mpigie tuone. Hebu mpigie, atapokea simu? Au akiona simu yako ashiki?
Sasa unajua sasa hivi anapokea.
Hebu piga tuone.
Tumeongea, nataka nikuone juzi juzi tu hapa tumeongea Ahmed. Kwa bahati mbaya.
Unaitafuta sana bwana Hansi, mpigie tu.
No, tumeongea wiki iliyopita kabisa. Sasa si unajua naongea na simu sana hapa.
Hata wiki iliyopita iPhone si inapoteza?
Inapoteza eh?
Inapoteza majina.
Bana.
Inapoteza iPhone.
Ahmed tumezungumza juzi tu hapa. Umeona eh? Ahmed tumezungumza hapa. Huyu hapa. Sijui kama inaonesha nani hii.
Haiwezi kuonyesha kwa sababu ni muda mrefu.
Si wiki iliyopita tumeongea karibu nusu saa.
Kwa iPhone wiki inapoteza yani kumbukumbu. Mpigie.
Ni mwanangu tunazungumza. Of course wakati amezungumza vile tulizungumza kesho yake.
Kesho yake alikupigia simu au wewe ulimpigia?
Yeye mwenyewe ni shahidi. Yeye mwenyewe ni shahidi, tulizungumza.
Aliyempigia mwenzie nani?
Ahmed mwenyewe mchana, yani nimetoka kwenye kipindi tukazungumza vitu vingi.
Alikupigia.
Ni mshikaji, yani Ahmed ni mwana kabisa, hana shida yoyote.
Na ukimpigia simu unaokota.
Anaokota, hana shida yoyote.
Hebu jaribu. Kwani tuandikie mate?
Sasa si unafanya interview sasa hivi.
Jaribu, kwani tuandikie mate?
Ahmed ni mwana, we chukua hilo.
Bwana Hans, mimi nikushukuru.
Bana nyie mnataka kuuza vitu sana.
Huyo ni Hans Rafael, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumzia dabi ambayo itakwenda kupigwa siku ya tarehe 19. Mimi sijui mchezo utakuwaje na utakwenda kumalizika vipi. Nikukumbushe tu PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili kwa mwenye simu janja ni www.pmbet.co.tz, lakini pia kwa mwenye simu ya kitochi ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nenda kabashiri sasa mikeka, kaeke mikeka yako ya kutosha huko kwenye michezo ya Super Royal Sports. Watu kila siku wanajishindia magari aina ya IST, lakini pia kwa wewe mwenye kupenda kucheza michezo ya kasino na PMBet, nenda kacheze pale Royal Win Plus kwa shilingi 500 tu ama zaidi ya shilingi 500 unaweza kucheza na kubuka mshindi wa magari aina ya Harrier na Nissan X-Trail. Mimi naitwa